الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون. Surat Yunus aya 16 na 17. Huu ni mwendelezo wa kile ambacho tulianza kukisoma jana kuhusu matakwa waliokuwa wanayataka makafiri wa Kiquraish wakazi wa mji wa Makka dhidi ya Qur'an, maneno ya Allah Azza wa Jalla. Tunakumbuka kwamba katika yale tuliyoeleza jana, walimuomba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ili waweze kumwamini basi afanye moja kati ya mambo mawili kuhusiana na Qur'an. Wakamwambia, iti bi Qur'anin ghairi hadha, tuletee Qur'ani tofauti na hii, au badilhu, au ibadilishe kabisa hii isiwepo. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akafundishwa jibu na Allah azza wa jalla, akaambiwa, waambie haikuwa juu yangu kuibadilisha hii Qur'ani kutoka kwangu mimi mwenyewe, ninachofanya ni kufuata yale niliyoelekezwa na Allah azza wa jalla. Naogopa nikifuata matakwa yenu nitakwenda kuadhibiwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo bado majibu yanaendelea. Tupate tarjama fupi ya aya hizi kisha tuingie kwenye baadhi ya vipengele vilivyotajwa na wanachuoni mustainina billah. Qul law shaa Allahu ma talawtuhu alaykum wala adrakum bih, sema lau Allah azza wa jalla ingetaka wala nisingewasomea hii Qur'an, asingenifanya mtume, na kama nisingekuwa mtume nisingeweza kuwasomea Qur'an. Wala adrakum bihi, wala Allah asingekujuzeni hii Qur'ani kupitia mimi. Faqad labithtu fikum umran min qablihi, kwani kwa hakika mimi niliwahi kuishi kipindi umri fulani kabla ya kupewa wahi, na nyinyi mlikuwa mnalijua. Afala taqilun, hivi hamna akili za kuzingatia kwamba haya ninayoyasema hivi sasa si maneno yangu, bali ni maneno ambayo yana mwenyewe. Faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, basi ni nani ambaye atakuwa amefanya dhulma kubwa zaidi kushinda yule atakayemzushia Allah uongo? Huyo atakuwa amefanya dhulma kubwa. Au kadhaba biayatihi, au akazikadhibisha aya zake, na akazikadhibisha aya zake. Innahu la yuflihu almujrimun, hakika uhalisia ulivyo hawawezi kufaulu wale walio waovu. Yaqulu ta'ala dhikruhu linabiyihi mu'arrifahu alhujjata ala haula'i almushrikin. Allah azza wa jalla hapa anasema kumwambia Mtumewe Muhammad alayhi salatu wassalam, kuendelea kumfundisha hoja ambazo atawajibu wale waliomshirikisha Allah azza wa jalla, alladhina qalu lahu, waliomwambia iti biqur'anin ghairi hadha au badilhu, tuletee Qur'ani tofauti na hii au ibadilishe. Allah anamwambia kuwajibu watu hao, qul ay qul ya Muhammad, sema ewe Muhammad, kuendelea kuwajibu hao waliokuja na ombi la kubadilishwa Qur'an. Law shaa Allahu ma talawtuhu alaykum, lau Allah ingelitaka nisingeisoma hii Qur'ani kwenu. Ai, maana yake ma talawtu hadha alqur'ana alaykum, nisingewasomea hii Qur'an ayuha nnas, enyi watu. Kwa maana gani? Allah ingetaka asingeniteremshia hii Qur'ani, na kama asingeniteremshia nisingewasomea. Maana yake ni kwamba nimeteremshiwa na Allah azza wa jalla, na Allah ametaka niwasomee. Kwa hiyo si maamuzi yangu kwamba nimelala nimeamka nikabuni kitu nikaja kuwasomea. Hapana, Haya ni maneno ya Allah azza wa jalla, yanatoka kwa Allah azza wa jalla. Lau Allah ingetaka nisingewasomea, bimaana asingenipa utume. Sijapeleka ombi mimi la kuwa mtume, wala sijahonga, labda kama kuna kuhonga, wala sijafanya chochote. Allah kwa utashi wake uliokamilika amenihitari akanifanya kuwa ni mtume, wa anzala alayya alqur'ana, na akaniteremshia hii Qur'ani. Kwa hiyo hakuna haja ya malumbano, mavutano, kama vile tulikuwa tunagombania kitu fulani, sasa mimi nimeshinda, nyinyi mmeshindwa. Hapana. Na haya kayasema kuonyesha kwamba ni uwezo wa Allah na mpango wake, ndio maana Allah ni mukhitari. Makuraish walikuwa ni wahasimu wa kabila fulani linaitwa Banu Makhzum. Mahasimu hawa wanashindana, huyu akifanya hiki na huyu anafanya hiki, huyu akifanya hiki na huyu anafanya hiki, ili mradi kila mtu abaki na heshima yake katika mujtamaa ule wa Waarabu. Sasa anasema mmoja katika Banu Makhzum, sisi na nyinyi tulikuwa ni mahasimu ambao wanashindana, wanachuana, mkifanya hiki tunafanya hiki, lakini imefika wakati mkasema fina nabiyun, sisi Makuraishi tunaye mtume. Kwa hiyo sisi mahasimu wenu tunawezaje kuja na madai kwamba nasi tuna mtume? Haliwezekani. Kwa hiyo katika hili mmetughilibu, lakini sisi tutawaghilibu kwa kumkataa huyo mtume. Sasa hapa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anafundishwa na Allah aseme kwamba hili halipo kwenye uhasama, hapana, ni utashi wake Allah azza wa jalla. Na mtakumbuka wao waliona kuwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hana sifa za kuwa mtume kama tulivyoelezea, wakasema lau ingelikuwa kuna mtu ana haki ya kuwa mtume basi ingekuwa ni mtu mmoja kati ya wale wawili ambao mmoja ni mkazi wa Makka na mwingine ni mkazi wa Taif. Waqalu laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn adhim. Kwa hiyo hapa Bwana Mtume anachokibainisha ni kwamba jamani, hamna sababu ya kunifanyia uadui wala hamna sababu ya kuikataa hii Qur'ani, si jambo langu wala si utashi wangu mimi. Aliyeyataka haya ni Allah azza wa jalla. Qul, sema, law shaa Allahu, lau Allah ingelitaka, ma talautuhu alaikum, nisingewasomea hii Qur'an, kwa maana asingenifanya mtume, na kama asingenifanya mtume asingeniteremshia Qur'an, na kama asingeniteremshia Qur'an nisingekuwa na kitu cha kuwasomea. Lakini leo nawasomea Qur'ani kwa sababu Allah kaiteremsha kwangu, na kaiteremsha kwangu kwa sababu mimi ni mtume. Kwa hiyo jamani, kubalini yaishe. Mimi ni mtume, nimechaguliwa na Allah, na Allah kanipa hii Qur'an, niwasomee, sikilizeni, fuateni. Na siku zote jambo linalotoka sehemu ambayo hamna nguvu nayo, kinachobaki ni kusalimu amri. Jambo linapotoka sehemu ambayo hamna nguvu nayo, hamna mamlaka nayo, kinachobaki ni kusalimu amri. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa kwa hawa watu ni kusalimu amri, wamfuate Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. Wala adrakum bihi, na wala Allah ingetaka, ma a'lamakumullahu bihi, Allah asingekujuzeni hii Qur'ani kupitia mimi, lakini mmeijua Qur'ani kupitia mimi. Haya yote ni matashi, ni matakwa ya Allah azza wa jalla. Lakini ili mjue kwamba hii Qur'ani sijaitunga mimi, sio tungo yangu. Faqad labithtu fikum umran min qablihi, mimi niliishi umri mrefu kabla ya kupewa Qur'an na niliishi na nyinyi. Ay faqad makathtu fikum 40 sana, nimekaa nanyi kwa muda wa miaka 40. Min qabli an atluwahu alaykum, kabla ya mimi kuanza kuwasomea hii Qur'an. Wa min qabli an yuha ilayya bihi, na kabla sijaletewa wahi wa hii Qur'an. Afala taqilun, hivi hamna akili ya kuzingatia yote haya kwamba huyu bwana tuliishi naye kabla ya hiki kipindi alichoanza kutusomea Qur'an? Mbona hapo nyuma hakuwa anakuja na maneno aliyosema kwamba haya ni maneno ya Allah, hii ni Qur'an? Alikuwa ni mtu mzuri, tulikuwa tunamuita as-Sadiqul Amin na tunajua. Sasa leo imekuwaje eti amekuja na Qur'ani ndo ameanza kuwa muongo? Kama ni uongo singeanza zamani. Lazima hapa itakuwa sio uongo, kuna kitu. Ndio maana ya haya maneno faqad labithtu fikum umuran min qablihi. Qala al-mufassirun wa fi hadhihi al-ayati al-karima, Katika hii aya tukufu, hujjatun wadhiha ala kuffari Makka, kuna kusimamishwa hoja kuliko wazi kwa makafiri wa Makka. Kaifa dhalika? Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam lam yub'ath ilayhim rasula, kwa sababu bwana mtume alayhi salatu wassalam hajaanza kuishi na hawa watu wakati wa utume tu, hata labitha fihim umran min az-zaman, bali aliishi na wao kipindi kirefu kabla ya kupewa utume. Wa qadru dhalika 40 sana, na hicho kipindi ni miaka 40. Kipindi hicho arafu fihi sidqa, walitambua ukweli wake, wa amanatahu, na uaminifu wake, wa adlahu, na uadilifu wake, wa annahu ba'idun kulla albu'di min an yakuna kadhiban ala Allah ta'ala, na walijua kwenye kipindi hicho kwamba mtu huyu yuko mbali sana na sifa ya uongo, si uongo kwake yeye, lakini pia yuko mbali na kudanganya kwa Allah azza wa jalla, hawezi kumsingizia Allah azza wa jalla. Wakanu fil jahiliyati yusammunahu al-amin, na kabla ya Uislamu walikuwa wanamuita muaminifu. Kwa hiyo Allah azza wa jalla ni kama vile wanasema Waarabu, amewatumbukizia mdomoni jiwe la hoja, akamwambia huyu ndiye yule ambaye mliishi naye miaka 40, mnamjua sifa zake, muaminifu, mpenda haki. Sasa leo inakuwaje mtu mwenye sifa hizo anawaletea maneno, anawaambia ni maneno ya Allah, mnamkataa? Am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun, au hawajamjua vizuri mtume wao ndio maana wanampinga? Hapana, wanamjua, wamewahi kumtumia kwenye mambo kadha wa kadha, na wao wenyewe waliwahi kutoa ushuhuda kwa watu wengine kwamba Muhammad jamani ni mtu mkweli. Hiraklu mfalme wa Rum aliwahi kuuliza kuhusu bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna msafara wa Waarabu ulikwenda kule Rum, kiongozi wao alikuwa ni Abu Sufyan kabla ya Uislamu radhiallahu anhu. Akawaita baada ya kuwa habari za mtume Muhammad alayhi salatu wassalam zimeanza kusikika. Kwa hiyo mzungumzaji akawa ni Abu Sufyan. Akamuuliza aliyomuuliza, lakini katika yale aliyomuuliza akamwambia, hal kuntum tattahimunahu bilkadhibi qabla an yaqula ma qal, huyu Muhammad ambaye mmemkataa kabla hajaja na hizi habari za utume mlikuwa mnamtuhumu kwamba ni muongo? Abu Sufyan anasema faqultu, nikasema la, hapana, mkweli kabisa. Na wakati huo Abu Sufyan si Muislamu wakati anaulizwa hili swali. Faqala lahu Hiraklu, Hirakli akamwambia faqad a'rifu annahu lam yakun liyad'a al-kadhiba 'ala an-nas thumma yadhhabu fayakdhibu 'ala Allah. Basi hili swali liko wazi, kama hakuwa anaweza kuwadanganya watu, leo hawezi kuwa muongo kwa yale ambayo yanamhusu Allah azza wa jalla. Katika maisha yenu tu ya kawaida hakuwa muongo, hatakuwaje leo muongo alafu amsingizie Allah azza wa jalla? Hilo haliwezekani. Ndio maana Allah azza wa jalla amewafedhehesha hapa akawaambia, afala taqilun, jamani hamna akili? Mbona ni nyinyi tu juzi mlikuwa mnapoulizwa na watu vipi kuhusu Muhammad, amnasema Muhammad ni mkweli. Bali hata kabla ya hapo mlipokuwa mnaishi naye nyinyi wenyewe mnamsifia kwamba kijana huyu masha Allah ni mkweli, muaminifu, muadilifu. Lakini leo amekuja na Qur'an, inaonekana hii Qur'ani si maneno ya Allah na yeye hana sifa ya kuwa mtume. Hapana. Kwa hiyo Muhammad, ili wakuelewe zaidi hawa, hebu rudi nao katika historia, waambie jamani, kumbukeni kipindi kile kabla sijawa mtume, jinsi mlivyokuwa mnaleta amana zenu na watunzia hazipotei na warudishia zikiwa kamili, na mlishawahi kunipa majukumu makubwa makubwa kwa kuona kwamba na sifa hizo, nina uwezo huo. Sasa leo nimekuja na ujumbe kutokao kwa Allah azza wa jalla, nimekuwa muongo tena? Sikuwa muongo kwenu, niwe muongo kwa Allah azza wa jalla? Hadha muhalun fil qiyasi badi', hili ni jambo ambalo haliwezekani. Qul law shaa Allah, sema lau Allah azza wa jalla ingetaka, ma talautuhu alaikum, nisingewasomea hii Qur'an, ingeninyima utume na asingeniteremshia Qur'an, wala adrakum bihi, wala asingekujuzeni hii Qur'ani kupitia mimi. Kwa nini? Faqad labithtu fikum umran min qablihi, kwani kwa hakika nimekaa nanyi kabla ya kuwa mtume umri mrefu wa miaka 40. Afala taqilun, Hivi hamna akili ya kuzingatia mkaona kwamba mnachokisema kweli ni maneno ya Allah azza wa jalla na wala si maneno yangu? Lakini ikiwa hivyo ndivyo na mnaendelea kukaidi, basi faman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, ni nani ambaye atakuwa amefanya dhulma kubwa zaidi kushinda yule ambaye atamsingizia Allah azza wa jalla uongo? Faman adhlamu, ni nani ambaye amefanya dhulma kubwa zaidi, mimman, kushinda yule ambaye iftara, amemsingizia, iftara ala Allah, amemsingizia Allah azza wa jalla kadhiban, uongo. Yaqulu ta'ala linabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kama vile hapa Allah anamwambia mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, qul li haula'i almushrikin alladhina nasabuka fima ji'tahum bihi min 'indi rabbika ila alkadhib, ambao wamekuona wewe muongo kwa huu ujumbe uliowaletea kutoka kwa Allah azza wa jalla. Waambie, man adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, ay ayu khalqin ashaddu ta'addiya, ni nani katika viumbe ambaye atakuwa amechupa mipaka sana, mimman ikhtalaqa ala Allahi kadhiba waftara alayhi batila, kushinda yule ambaye atamsingizia Allah azza wa jalla uongo. Wanasema hii ni jumla ya majibu aliyopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam awajibu washirikina walipokuja na lile ombi, walipomwambia iti biqur'anin ghairi hadha au badilhu. Wa huna dhakara alulamau ma'nayaini, hapa wanachuoni wametaja makusudio mawili au maana mbili. Faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, ni nani ambaye atakuwa amefanya dhambi kubwa zaidi ya dhulma kushinda yule ambaye Allah azza wa jalla atamsingizia uongo? Kwa maana mimi jamani sio muongo, kwa sababu najua katika dhambi kubwa ni kumsingizia Allah azza wa jalla uongo. Mimi siko huko, sababu najua ukubwa wa dhambi hiyo, najua ubaya wa dhambi hiyo. Nyinyi mnajua mimi sio muongo, lakini mimi mwenyewe pia najua kwamba mimi sio muongo, kwa sababu katika dhulma kubwa ni kumsingizia Allah azza wa jalla. Na ningekuwa nimefanya dhulma kubwa, dhambi kubwa, kama ningesema Qur'an ni maneno ya Allah, ile hali Qur'an si maneno ya Allah. Kwa hiyo jamani, mimi sijaingia katika dhulma ya kumsingizia Allah, mimi ni mkweli, kwa sababu kumzushia Allah ni katika dhulma kubwa, ni katika dhambi kubwa. Yani ikiwa kumsingizia uongo Allah azza wa jalla inajulikana kuwa ni dhambi kubwa hata kwa wale wasiokuwa mitume, sasa itakuwaje wale ambao ni mitume waje wamsingizie Allah azza wa jalla uongo? Haiwezekani. Na ukweli wa utume wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ulikuwa wazi kwa hawa watu, kama ambavyo ukweli wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika utume wake ulikuwa bayana kwa kila ambaye atamuona Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lau utamuona hata mara moja, utaamini kwamba kwa sura hii, kwa tabia hizi, kwa muonekano huu, hawezi kuwa muongo huyu mtu, si kwa binadamu wenzake wala kwa muumba wake. Lakini kuna wale ambao wakiwa waongo, ukimtazama tu unajua kwamba huyu muongo, hamna kitu. Hakuwa hivyo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndiyo maana kwa wale waliokuwa na akili salama kidogo tu walikuwa wakikutana na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, hata kwa mara ya kwanza wakimtazama tu wanaona huyu si mtu wa kudanganya. Mathalan Abdullah ibn Salam radhiallahu ta'ala anhu, kabla ya kusilimu, katika Mayahudi wasomi waliokuwa wanaishi mji wa Madina, anasema lamma qadima Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam almadina injafala an-nas, Bwana Mtume alipokuja Madina kwa mara ya kwanza, watu walitoka kwa idadi kubwa, wanakwenda kumlaki, kumuona huyo mtume aliyewashughulisha watu wa Maka yukoje. Leo anakuja Madina, kila mtu ana hamu kwa namna yake. Maana waweza ukapata nyomi usifikiri yote imekuja kwa lengo moja. Kuna mwingine atakaaje tu, kwani yukoje? Alikuwa anasikika sana, yuko vipi? Si kila mtu anakuja kwa mahaba.
Kwa hiyo injafala nas, watu walimiminika, watu wa Madina walimiminika kwenda kumlaki Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ijapokuwa hawa wengi walikuwa tayari wameshaslimu na walikwenda kumpokea Mtume mahabbatan wa ta'dhima. Qala fakuntu fi man injafal, na mimi nikawa katika wale waliotoka. Qala falamma ra'aytuhu araftu anna wajhahu laysa biwajhi rajulin kadhab, nilipomuona tu Mtume nikasema uso huu si uso wa mtu mwenye kudanganya. Abdullah ibn Salam hajaslimu bado, anasema nilipomuona tu Mtume uso wake nikasema uso huu si wa mtu mwenye kudanganya. Fakana awwala ma sami'tuhu yaqul, kwa hiyo maneno ya kwanza niliyomsikia anasema, alisema hivi: ya ayuha nnas afshu salam wa at'imu at-ta'am wasilu al-arham wasallu bil-layli wan-nasu niyam tadkhuluna al-jannata bisalam. Kwa hiyo sura yake ilikuwa inaashiria ukweli, lakini maneno yake yakazidi kusapoti kile nilichokuwa nakiamini. Sasa huyu kamuona Mtume kwa mara ya kwanza akamwamini. Nyinyi ambao mmekaa naye muda wote huo, amekuwa mbele yenu, mmemuona zaidi ya mara 100, lakini baadaye pia mmekuja kuyasikia yale maneno ambayo yameteremshiwa na Allah Azza wa Jalla, lakini mmeendelea kumkataa. Mwenzenu kamuona mara moja, akamsikia mara ya kwanza, akaona kwamba huyu atakuwa ni mkweli. Na ndivyo ilivyo. Dhimam ibn Tha'laba alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alisikia kuna habari za Mtume, amekutana naye akamuuliza baadhi ya maswali. Alipojibiwa akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kwa sababu aliamini anayesema maneno haya hawezi akawa muongo, lazima atakuwa ni mtume wa Allah. Alimuuliza, man rafa'a hadhihi samaa? Muhammad, kuna maswali nitakuuliza na ni magumu, naomba univumilie. Bwana Mtume akamwambia uliza. Akamuuliza, nani kainua hii mbingu? Bwana Mtume akamwambia Allah. Akamuuliza, nani aliyekita hii milima? Akamwambia Allah. Akamuuliza, nani aliyeitandika hii ardhi? Akamwambia Allah. Kisha akamwambia, na hapa kwa yule ambaye kainua hii mbingu, akakita hii milima, akaitandika hii ardhi, Allahu arsalaka ila nnasi kullihim, huyu ninayeapa naye ndiye aliyekutumiliza kwa watu wote. Bwana Mtume akasema Allahumma naam, ndio. Huyu bwana basi akasema hii inatosha, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kama nimekuuliza haya umeajibu, kwa hakika hivi nilivyokutajia ni viumbe vikubwa, usingeweza kusema uongo, wewe utakuwa ni mtume wa Allah azza wa jalla. Kisha akamuuliza kuhusu swala, zaka, hija, funga, akamfundisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mwisho anaondoka akasema, mimi maisha yangu yatabaki katika hivi ambavyo umenifundisha, la azidu wala anqus, sizidishi wala sipunguzi. Bwana Mtume baada ya kuondoka yule bwana akasema, wallahi atafaulu kama atakifanya kile alichokisema. Kwa hiyo watu walikuwa wanakutana naye mara moja wanamuamini, kwa sababu ilikuwa ukimuona tu haiba aliyopewa na Allah azza wa jalla, unajua kwamba mtu huyu si mtu wa kudanganya, tofauti na wale ambao ni waongo, kina Musailimatul Kadhab waliodai utume, kina Sajah, kina Al-Aswad Al-Ansi pamoja na wengine. Wale ulikuwa ukionana nao hata wakizungumza unajua kabisa huyu msanii, huyu hamna kitu, huyu hayuko serious. Labda twende kwenye mfano wa Musailimatul Kadhab. Naye alikuwa na vijiaya vyake, anasema ni Qur'ani yake ambayo anateremshiwa. Ukiisikiliza tu ile Qur'ani unajua hapa hamna kitu. Lakini mara nyingine hata wale waliokuwa bado hawajakuwa Waislamu wakimsikiliza Musailima, wakimsikiliza Muhammad, wanasema sisi hatumwamini Muhammad, lakini ukilinganisha Musailima mzee una kitu, kajipange tena. Muhammad anatema madini, hatumwamini mpaka sasa, lakini ukimsikiliza Muhammad anatema madini, wewe zako ni ngonjera tu. Na kweli zilikuwa ngonjera. Si vibaya nikawanukulia sehemu katika ngonjera za Musailimatul Kadhab, ili hata kwa sisi ambao si Waarabu, lakini ukisikiliza tu maneno ya Musailima na Qur'ani ya Allah unajua kuna tofauti baina samai wal ardh. Musailimatul Kadhab alikuwa na viayaya vyake mwenyewe, alikuwa anatunga. Mfano wa hivyo, alikuwa na sura yake inaitwa sura ya Chura.
Suratu Dhifda, sura ya chura. Inasomekaje? Ya dhifda'u binta dhifda'aini naqi kama tunaqin lal ma'u tukaddirin wala shariba tamna'in. Imeisha sura hii. Manake nini? Ewe chura, mtoto wa vyura viwili, mtoto wa chura wa kike na chura wa kiume. Naqi kama tunaqi, lia unavyotaka kulia kwenye maji, mlio wa chura ule, lia uliavyo. Lal maa tukaddirin wala sharib tamna'in, huwezi kuyachafua maji wala kumzuia mnywa maji kunywa maji. Amemaliza. Ndio kuna nini jamani? Hivi inafanana kweli kuitwa Qur'an? Ewe chura, mtoto wa vyura viwili, lia uliavyo, huwezi kuyachafua maji wala kumzuia mnywaji. Khalas, ngonjera hizi. Katika sura zake nyingine mwenyewe alizotunga, siku hiyo amekaa na mke wake, akamtazama anakanda unga, kasikia kwa Muhammad imeteremka sura huko, wanaziati gharqa wanashitati nashta wasabihati sabha fasabiqati sabqa falmudabbirati amra. Allah anazungumzia habari nzito, malaika na jinsi wanavyotoa roho. Yeye kakaa akachekecha, akamwangalia mkewe anavyokanda unga, akainamisha kichwa hivi, eti ndio anateremshiwa wahi. Alafu baadaye akainua kichwa akasema, nimeteremshiwa aya kama zile alizoteremshiwa Muhammad. Mke akamwambia soma, akaanza wal ajinati ajna wal khabizati khabza wal laqimati laqma ihalatan wa samna inna quraishan qaumun ya'tadun. Khalas. Maana yake nini kwa mukhtasari? Na hapa na wale wanawake wanaokanda unga wakatengeneza mikate kwa kutumia mafuta na samni, hakika Makuraishi ni watu waliochupa mipaka, kwa maana wamenikataa mimi wakamkubali Muhammad. Sura yake imeisha maskini. Kuna ile nyingine Alfilu Malfili, mnaijua hiyo. Sasa siku moja Musailimatul Kadhab ametembelewa na Amr ibn al-As, alikuwa rafiki yake zama hizo kabla ya kuslimu, na Amr ibn al-As alikuwa bado hajaslimu wakati huo, lakini tayari da'watul haqq, da'wa ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam inaendelea. Alipofika Amr ibn al-As kwa Musailimatul Kadhab, wameanza kuzungumza. Musailima akamuuliza Amr, huko ulikotoka Makka kwa bwana wenu huyo Muhammad, kuna habari gani mpya? Amr ibn al-As akamwambia, nimewasikia watu wake masahaba, yani kuna sura moja fupi wanaisoma, lakini ni sura nzito, ni fupi lakini nzito. Musailima akamuuliza Amr, sura gani? Hebu nisomee, umehifadhi? Ambia nimehifadhi. Soma. Akaisoma, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sura imeisha. Musailima naye akainamisha kichwa kidogo, alafu akainua akamwambia Amr ibn al-As, qad unzila alayya mithluhu, nilivyoinamisha kichwa na mimi nimeteremshiwa kama hiyo sasa hivi yani. Akamwambia soma na wewe nikusikilize. Akasema, ya wabru innama anta udhunani wa sadru wasairuka haqrun naqrun. Sura imeisha. Manake ya wabru, wabru ni kijimnyama fulani chini ya sungura, kinaitwaje? Siri. Vijamii vyo visungura vindezi visiri ndio kinaitwa wabru. Akamwambia hakika wewe ni masikio mawili na kifua, na huko ulikobaki huna maana. Ndio maana ya sura yake, ya wabru innama anti au innama anta udhunani wa sadrun wa sairuka haqrun naqrun. Ndio kamaliza sura yake, eti inafanana na wal asri, wal asri innal insana lafi khusr. Habari nzito hizi. Yeye anakuja kuzungumzia mambo ya ndezi, sungura, sijui vitu gani. Sasa kamaliza kusoma sura yake, akamtazama Amr ibn al-As, akamwambia kaifa tara ya Amr, unaionaje hii yangu wewe Amr? Akamwambia wallahi innaka la ta'lamu anni a'lamu annaka la takdhibu. Wallahi Musailima, wewe mwenyewe unajua kwanza mimi najua kuwa wewe ni mwongo, wewe mwongo tu. Sasa hapa hakuna aliyeslimu, lakini anamwambia mwenzake, wewe unajua kabisa kwamba hivi vitu unavyosema mimi najua kuwa wewe ni mwongo, hapa hamna kitu.
Maneno ya Muhammad kweli ndiyo maneno ya sawa. Faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, ni nani ambaye atakuwa amefanya dhulma kubwa zaidi kushinda yule atakayemsingizia Allah? Kwa maana ya kwanza, mimi kumsingizia Allah nitakuwa nimefanya dhulma kubwa. Nyinyi mnahisi kwamba Qur'an ni maneno yangu, si maneno ya Allah, lakini uhalisia Qur'an ni maneno ya Allah. Na lao ingelikuwa Qur'an ni maneno yangu alafu niseme ni maneno ya Allah, ningekuwa nimemsingizia Allah. Na hakuna dhulma kubwa kushinda dhulma ya kumsingizia Allah kitu ambacho si chake Allah azza wa jalla. Kwa hiyo mimi katika hili sijafanya dhulma, ni mkweli kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah. Tumeelewana eh? Kwa hiyo hapa ni kama vile Bwana Mtume anaendelea kusafisha upande wake kwamba jamani, kumsingizia Allah ni dhulma na mimi sijamsingizia Allah. Qur'ani kweli ni maneno ya Allah, kubalini hivyo. Faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba. Wa hadha istifhamun bima'na aljahadi, na hii aya imekuja katika namna ya swali, lakini swali lenye kupinga, kwa maana hakuna, sio ni nani, unafasiri ni nani kama vile unauliza, lakini maana yake ni habari kwamba hakuna aliyefanya dhulma kubwa zaidi kushinda yule aliyemsingizia Allah azza wa jalla. Ai, hivyo basi itakuwa maana ya aya la ahada adlam mimman iftara ala Allahi alkadhib, hakuna atakayekuwa amefanya dhulma kubwa zaidi kushinda yule atakayemsingizia Allah uongo, wabadala kalamahu, akabadilisha maneno yake, wa adafa shay'an ilayhi mimma lam yunazzilhu, na akaongeza katika maneno ya Allah ambavyo si maneno ya Allah. Ili tuunganishe sasa maneno. Walichoomba makafiri ni moja kati ya vitu viwili: tuletee Qur'an tofauti na hii, au ibadilishe kabisa hii isiwepo. Kwa hiyo kwenye jibu lililopo kwenye aya hii ni kama vile Mtume anasema, ni nani ambaye atakuwa amefanya dhulma kushinda yule ambaye atataka haya ambayo mnayataka au atafanya haya ambayo mnayataka? Hapatakuwa na mtu aliyefanya dhulma kubwa kushinda yule ambaye ataibadilisha hii Qur'ani au ataiondoa yote ailete nyingine, kwa sababu ataleta kitu ambacho kitaitwa Qur'ani ionekane ni maneno ya Allah wakati ambao si maneno ya Allah. Hii ni dhulma kubwa, na dhulma hii sifanyi. Ukiangalia tungo ya aya, faman adlamu mimman iftara ala Allah, ni nani aliyefanya dhulma kubwa kushinda yule aliyemsingizia Allah? Kumsingizia Allah maana yake umeegemeza jambo kwa Allah ambalo si la Allah, na huo ni uongo, na hakuna kusingizia kwa ukweli. Ukishaambiwa fulani ananisingizia, maana yake amenizushia kitu ambacho hakina ukweli. Lakini Allah hakutosheka na hapo, akautaja huo uongo kabisa. Faman adlamu mimman iftara ala Allah, ni nani aliyefanya dhulma kubwa zaidi kuliko yule aliyemsingizia Allah? Ukishaambiwa umemsingizia Allah, maana yake umemsingizia Allah uongo. Lakini Allah hakutosheka, akautaja huo uongo, kadhiba, kamsingizia Allah uongo. Nini maana ya haya maneno? Wanasema ahlul ilmi, wa ziyadatu kadhiban, na kuongezwa hili neno uongo, ma anna al-iftiraa la yakunu illa kadhiba, pamoja na kuwa kwenye kusingizia hakuna kinachosingiziwa isipokuwa kinakuwa uongo, la sivyo inakuwa si kusingizia. Unaposema nimesingiziwa, maana yake uongo. Ma anna al-iftiraa la yakunu illa kadhiba, pamoja na kuwa kusingizia hakuwi isipokuwa katika jambo la uongo. Libayani, Allah kaongeza neno kadhiban, uongo, ili abainishe anna hadha ma kaunihi iftiraan ala Allah, kwamba swala hili pamoja na kuwa ni kumsingizia Allah azza wa jalla, huwa kadhibun fi nafsihi, lakini lenyewe katika dhati yake ni uongo. Tumemsingizia Allah, lakini pia tulilomsingizia Allah ni uongo. Sijui tunaelewana? Allah kasingiziwa nini? Na nini hicho alichosingiziwa chenyewe kiwe uongo? Walichoomba hawa mabwana walisema, iti bi qur'anin ghairi hadha au badilhu, tuletee Qur'ani tofauti na hii au ibadilishe. Kwa hiyo kama Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam angekubali kuleta Qur'an tofauti na hiyo, au kubadilisha, ingekuwa tayari ameshamsingizia Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hichi cha kusingiziwa Allah sio cha sawa, lakini hicho kilichoombwa pia kwamba tuletee Qur'ani tofauti na hii au ibadilishe, chenyewe pia sio cha sawa. Yani ombi sio la sawa, na hata kama lingefanyika hilo lililoombwa pia ingekuwa sio sawa. Sio tunaelewana? Yani labda wangeomba kitu ambacho kinafanana kwamba kinafaa kwa Allah, alafu Allah aseme nitafanya au sifanyi, lakini walichoomba sio cha sawa, na hicho wanachotaka kifanyike kupitia ombi lao pia sio cha sawa. Ndio maana Allah akaeka kadhiba, bimaana pamoja na kuwa wamesingizia, lakini hicho walichokiomba pia chenyewe katika dhati yake ni uongo, sio cha sawa. Faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, hiyo ni tafsiri ya kwanza. Lakini tafsiri nyingine, qil almuftari ala Allahi huna humul mushrikun, waliomsingizia Allah azza wa jalla hapa ni washirikina. Hivyo itakuwa maana ya aya faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, hivi ni nani aliyefanya dhulma kubwa zaidi kushinda yule ambaye amemsingizia Allah kwa uongo kuwa anamshirika, ana mtoto? Kwamba nyinyi mnaniona mimi mwongo, eh? Na haya maneno niliyokuja nayo Qur'ani si maneno ya Allah, lakini hebu tulinganishe hali yangu mimi na hali yenu nyinyi. Mimi namwabudu Allah mmoja, lakini nyinyi mnasema Mungu ana mtoto, mna masanamu sijui mnayaabudu zaidi ya 300. Sasa tujalie mimi nimekosea na nyinyi pia mmekosea, lakini nani mwenye kosa kubwa zaidi? Faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, hakuna mwenye kosa kubwa zaidi kushinda yule aliyemsingizia Allah azza wa jalla. Fazama anna lillahi sharikan wa walada, akaja na madai kwamba Allah anamshirika na Allah ana mtoto. Ai, hivyo itakuwa maana ya aya hii, ana lam aftari ala Allahi kadhiba wa lam akdhib alayhi fi qawli inna hadha alqur'ani min indillah. Jamani, mimi sijadanganya pale niliposema hii Qur'ani ni maneno ya Allah. Wa antum qad iftaraytum ala Allahi alkadhib, lakini nyinyi ndio mliyemzishia Allah uongo. Fazaamtum anna lahu sharikan wa walada, mkaja na madai kwamba Allah anamshirika na ana mtoto. Wallahu ta'ala munazzahun anishariki walwaladi, na Allah azza wa jalla ametakasika, hana mshirika wala hana mtoto. Mimi niko sawa katika hili, tukitafuta aliyekosea ni nyinyi, sababu nyinyi mmekuja na madai kwamba Allah lahu sharikun wa lahu walad, anayemshirika ambaye anatakiwa aabudiwe pamoja naye na anaye mtoto ambaye pia anatakiwa aabudiwe pamoja naye. Haya yote mawili ni tafsiri za sawa. Ikiwa hivyo ndivyo, kwenye kila aina ya tafsiri yapo ambayo tunajifunza. Kwenye hii tafsiri ya kwanza ambapo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anawaeleza hawa makafiri kwamba mimi sijafanya dhulma kwa kuwa sijamsingizia Allah, nilichokisema kweli ni maneno ya Allah, sijafanya dhulma. Maana yake ni kwamba lau angelikuwa amemsingizia Allah azza wa jalla ingekuwa amefanya dhulma, alaysa kadhalika? Lakini anasema sijafanya dhulma kwa sababu sijamsingizia Allah, kweli ni maneno yake. Kinyume chake, lau ningelikuwa nimemsingizia ningekuwa nimefanya dhulma. Maanahu, ili tuelewane maana yake, yoyote ambaye anamsemea Allah kitu ambacho Allah hajakisema, basi atambue kwamba amefanya dhulma kubwa. Na hili linakwenda kuwagusa almutaalimun almutaqawiluna ala Allah, wale ambao wanajifanya wasomi wanamsemea Allah bighairi ilmin, pasi ya kuwa na ilmu. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhib. Leo katika mambo ambayo hayaogopewi ni pamoja na masala mazima ya kutoa fatwa, na mtu anasema kabisa sijasoma, lakini kwenye hili hundanganyi, hili hata mimi najua. Yani anakiri kwamba yeye ni mjinga, alafu anataka kujivalisha vazi la elimu fi nafsi alwaqt. Anakusanya vitu viwili sehemu moja ambavyo haviwezi kukusanywa pamoja. Tuwe na tahadhari sana katika mambo ya dini.
Si mambo ya kukisiwa na hujafika level ya kukisia. Kama hujui sema Allahu a'lam, sema sijui. Wala yastahi ahadukum idha suila amma la ya'lam an yaqula la a'lam. Mmoja wenu asione haya pale atakapoulizwa jambo ambalo halijui kusema sijui, usione haya. Fa inna la adri nisfu al-ilm, kwani sijui ni nusu ya elimu. Ndio maana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanaogopa sana kutoa fatwa pamoja na ukubwa wa ilmu walizokuwa nazo. Anasema Ibnu Abi Mulaika, adraktu 120 min ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ma minhum min ahadin yus'alu an mas'ala illa wadda law anna akhahu kafahu anhu. Nimewadiriki masahaba 120, hakuna yoyote kati ya hawa 120 ambaye anaulizwa swali isipokuwa anatamani lau swali hilo angeulizwa ndugu yake, angeulizwa mwingine, sio yeye. Khaufan min at-taqawuli ala Allah, mtu anaogopa umaskini, nikasema ikawa nimekosea, nikawa nimemsingizia Allah azza wa jalla. Lakini leo sisi wepesi tena, mara nyingine tunabishana kabisa, hapana, hii halali, hii haram, dalili ni ipi? Swala lenyewe ukilitazama tu unaona limekaa kiharamu haramu, hili ukilitazama tu limekaa kihalali halali, limekaaje kihalali halali? Angalau pawe na dalili kwamba inakuonyesha hii ni halali na hii ni haram. Nilimsikia bwana mmoja suila sualan, aliulizwa swali, je, inafaa mwanamke kuchinja? Je, inafaa mwanamke kuchinja? Akasema haifai, haifai mwanamke kuchinja. Akamuuliza, kwa nini haifai kuchinja? Akamwambia, wewe uliona wapi mwanamke anachinja? Uliona wapi mwanamke anachinja? Kwa hiyo kama sijaona mwanamke kachinja ndo haifai kuchinja? Hii ni dalili ya upeo finyu. Je, mwanamke jamani anafaa kuchinja au hafai? Mna dalili? Au na nyinyi mlitaka tumsiungane na huyu bwana tulimtaja? Sijekawa tunaingia kule ambako tumeshapeana tahadhari muda mfupi. Aljawabu yajuz. Dalili ni kwamba inajuzu. Kwanza, dalili zinazoelekeza ibada ya kuchinja hazikuja kutofautisha kati ya mwanamke na mwanamume. Na asli kwenye ibada watu wote wanashirikiana, isipokuwa panapokuwa na utofauti kwamba ibada hii anafanya mwanamke, ibada hii anafanya mwanamume. Na kwenye kuchinja hakuna tofauti kwamba sharti awe mwanamume, sharti hilo alipo. Adhukura si katika masharti ya kuchinja. Lakini pili, kuna dalili hasa kwamba kuna mwanamke aliwahi kuchinja wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume akasema kuleni kichinjwa chake. Kwa hiyo kumbe yupo mwanamke aliwahi kuchinja wakati wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Almuhim, tunatakiwa tuwe na tahadhari, kwa sababu ukisema jambo katika dini ile hali hulijui, unakuwa tayari umeshamsingizia Allah azza wa jalla, hivyo utakuwa umefanya dhulma kubwa. Ayu samaa tudhilluni wa ayu ardhin tuqilluni idha qultu fillahi bighairi ilmi. Haya ni maneno ya Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Anasema mbingu gani itanifinika, ardhi gani itanibeba kama nitamsemea Allah azza wa jalla pasi na ilmu. Kama hujui sema sijui. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Leo katika vitu ambavyo vinachezewa na kila mtu ni dini. Katika vitu ambavyo vinachezewa na kila mtu ni dini. Mara nyingine unaweza ukatamani yale maisha ya zamani kwamba khatibu akichelewa watu 300 msikitini wanaswali ya dhuhuri. Unaweza ukayatamani yale maisha yalikuwa ya kijinga, lakini yalikuwa yana adabu kuliko zama hizi ambazo tunaishi. Kila mtu amekuwa mjuaji, kila mtu amekuwa msemaji. Leo kitu kidogo tu, gari hii, kama huna leseni haramu kuendesha gari, na trafiki wakikutia mikononi utakiona cha mtema kuni. Gari tu hii, mambo ya dunia tu haya. Lakini ili uwe na sifa za kuendesha gari lazima uwe kuna sehemu umepita ukajifunza, alafu ndio utakuwa halali kuingia barabarani. Itakuwaje katika dini ya Allah azza wa jalla, ambapo tunazungumzia maisha ya sasa na maisha ya baadaye, tunazungumzia pepo na moto. Kama wataka kujibu kasome ili na wewe ujibu.
Kama hujasoma jamani, usipandie gari kwa mbele, tuwe na tahadhari. Kwa hiyo hili ni kubwa ambalo tunajifunza kwenye maana ya kwanza, faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba. Lakini kwenye tafsiri ya pili kubwa ambalo tunajifunza ni kwamba katika dhambi kubwa ni ushirikina. Sababu tumesema tafsiri ya pili ni nani ambaye amefanya dhulma kubwa kuliko yule ambaye amemzushia Allah akasema Allah anamshirika, Allah ana mtoto. Maanahu min a'zami dhunub ashirku billah, katika madhambi makubwa ni kumshirikisha Allah azza wa jalla. Madhambi makubwa yako mingi, lakini kubwa zaidi ni alishraku billah, kumshirikisha Allah azza wa jalla. Hivyo Muislamu anatakiwa kuwa na tahadhari na madhambi yote, lakini ikiwemo dhambi ya ushirikina. Unapotajwa ushirikina, jamani, kila kinachoitwa ushirikina unatakiwa uwe na tahadhari nacho, sawaan ni ule ushirikina mkubwa au ushirikina mdogo, kwa sababu ushirikina umegawanywa sehemu kadhaa. Kuna ushirikina mkubwa ambao unamtoa mtu katika Uislamu. Kuna ushirikina mdogo ambao unaitwa ar-riya. Ma huwa riya? Ni ufanye kile ambacho hufanywa kwa ajili ya Allah, wewe ukakifanya kwa ajili ya Allah, lakini pia kwa ajili ya mwingine. Labda unakifanya ili watu wakusifie, ili watu wakuone, ili watu waseme fulani masha Allah. Katika vitu ambavyo vitakwenda kututesa siku ya malipo ni pamoja na swala la arriya, wa huwa naw'un min ashirk. Tunamuomba Allah turuzuku ikhlas. Ikhlas ni katika ibada nzito, lakini Muislamu unatakiwa ujitahidi fi kulli waqt an tujaddida niyya, uirenew nia yako kila amali unayoifanya. Basi jaribu kujitathmini kwamba amali hii, je, kweli naifanya kwa ajili ya Allah azza wa jalla au kuna kitu kimeingia? Tofauti na hivyo, unaweza ukafanya ukafanya ukafanya, siku ya kiyama ukaenda kujuta. Bwana Mtume ametutajia watu watatu au watu wa aina tatu ambao wamefanya maduda makubwa ya kheri katika hii dunia, lakini siku ya kiyama wanakuja kushangaa wanacholipwa ni tofauti na kile walichokitarajia. Wamekosa nini? Wamekosa ikhlas. Mtu wa kwanza ni msomi ambaye alikuwa anajitahidi, mashaallah, Qur'ani anaisoma vizuri, Allah amemjalia ilmu, anaifundisha, watu wanamsikiliza. Ataletwa siku ya kiyama, ya fulani, tulikupa ilmu, ulifanya nini? Atasema, ya Allah, mimi nilikuwa na darasa nafundisha, alhamdulillah, Qur'ani naisoma, watu wananisikiliza. Umefanya kwa ajili ya nani? Atasema, kwa ajili yako ya Allah. Allah atamwambia, hapana, umefanya ili uitwe msomi, watu wameshakuita na hayo ndio malipo yako, ingia motoni. Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Mtu wa pili ambaye ataletwa ni yule ambaye alikuwa na mali na anatoa sana kwa ajili ya Allah, dhahiri ya utoaji wake hakuna kheri isipokuwa anashiriki. Atasimamishwa mbele ya Allah yaum alqiyama, ya fulan, tulikupa ni'matul mal, uliifanya nini? Atasema, ya Allah, uliona jinsi nilivyokuwa naitumia mali kutoa katika njia za kheri. Kwa nini umetoa? Kwa ajili yako ya Allah. Atamwambia, hapana, ulitoa ili watu wakuite mtoaji sana, wakusifie, na watu wamesha kusifia, ingia motoni. Ataletwa mtu wa tatu ambaye alipigana mujahidan fi sabilillahi, kama watu walivyokuwa wanadhania, alikuwa anapambana, haogopi mpaka akafa shahidi kwa watu walivyomhukumu. Ataletwa mbele ya Allah, wewe ulipigana kweli, lakini kwa nini ulipigana? Atasema, ya Allah, nilipigana kwa ajili ya kuinusuru dini yako. Ataambiwa, hapana, ulipigana ili watu wakuite shujaa, na wamesha kuita, na hayo ndiyo malipo yako. Inawezekana kuna kheri nyingi kubwa tunazifanya, lakini wallahi unapokosa ikhlas takhsaru dunya wal akhirah, utakula hasara duniani na kesho mbele ya Allah azza wa jalla. Lakini katika wasiwasi ambao Ibilisi huwa anatutia tunapotaka kufanya kheri, mara nyingine Ibilisi anaweza kukwambia hapo ukifanya watu watakuona, hapo itakuwa huna tena ikhlas. Kwa hiyo unazuia. Kuzuia kwako hapo itakuwa ni ria. Sawa sawa, kuzuia kwako itakuwa ni ria. Yani mathalan tunafanya harambee kama tuliyokuwa tunafanya baada sala. Jamani, mwenye laki, wewe laki unayo na unataka kutoa, lakini shetani akakutafuna akakwambia ukitoa watu si watakuona, wakianza kukuona si watakusema kwamba fulani yule, usitoe kwa ajili ya Allah, wewe usitoe, wewe zuia.
Kwa hiyo kweli inawezekana ukazuia, unaogopa kwamba nikitoa watu wataniona nina ria. Kwa hiyo kuzuia ndio ria sasa wakati huo. Walhaqu baina dhalika. Wanasema kuacha kufanya kheri kwa ajili ya watu ni ria, na kufanya kheri kwa ajili ya watu ni ria. Walhaqu baina dhalika, na haki iko hapo katikati. Lakini baya zaidi ni hili kuacha kwa ajili ya kuwaogopa watu. Jamani, hii ni ria. Kama unataka kufanya kitu fanya, haijalishi kiko katika hali gani. Kama ni cha siri kifanye kwa siri, kama cha dhahiri kifanye kwa dhahiri. In tubdu sadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tutuha alfuqara fahuwa khairun lakum faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba. Ni nani ambaye atakuwa amefanya dhulma kubwa zaidi kushinda yule ambaye atamsingizia Allah uongo, ima kwa kudai utume ili hali si mtume, au atamsingizia Allah uongo kwa kudai kwamba Allah anamshirika, Allah ana mtoto. Kwa hiyo conclusion hapa unayoipata ni kwamba nyinyi makafiri wa Kiquraish kweli nyinyi ni washirikina, lakini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yeye ni mtume wa kweli wa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo atakayeingia kwenye aya hii ni nyinyi ambao bado mnaendelea na ushirikina wenu. Kama mnataka mtoke, tokeni kwenye ushirikina. Faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, ni nani aliyefanya dhulma kubwa zaidi kushinda yule ambaye atamsingizia Allah uongo? Ai, maana yake hakuna aliyefanya dhulma kubwa zaidi kushinda yule ambaye amemsingizia Allah azza wa jalla uongo, au kadhaba biayatihi, au akazikadhibisha aya zake Allah azza wa jalla. Bimaana katika dhulma kubwa ni pamoja na kuikataa Qur'an. Au kadhaba biayatihi, au kadhaba biayati llahi shar'iyya wal kauniyya, bimaana maana yake jahada an yakuna alquranu min indi llahi ta'ala, amepinga kwamba Qur'ani si maneno ya Allah azza wa jalla. Wa ankara dalaila tauhidihi, na akapinga viashiria vyote vinavyoonyesha kwamba Allah azza wa jalla ni mpweke. Huyu naye pia akafanya dhulma kubwa. Na kwa mujibu wa kipengele hiki inaonekana hapa wanaoingia moja kwa moja ni mushriku Makka wa ammatul mushrikin, washirikina wa Makka waliokuwepo wakati Qur'ani inateremka, na wale wote watakaochagua aina hiyo ya maisha watakuwa wamefanya dhulma kwa kumsingizia Allah, lakini vile vile watakuwa wamefanya dhulma kwa kuyakataa maneno ya Allah azza wa jalla. Innahu la yuflihu almujrimun, kwa hakika siku zote hawawezi kufaulu wale ambao ni waovu. Ai innahu la yanjahu alladhina ishtaramu al-kufra fi dunya yawm al-qiyama idha laqaw rabbahum wala yanaluna al-falah, hakika hawawezi kufaulu wale ambao walichagua maisha ya ukafiri katika hii dunia, hawawezi kufaulu siku ya kiyama watakapokutana na Mola wao mlezi, kwani malipo watakayoyapata ni malipo yatakayofanana na kile walichokichagua katika haya maisha ya dunia. Faida kubwa tunayoipata hapa ni faida ambayo vile vile ndani yake ina faraja. Innahu la yuflihu almujrimun, waovu siku zote hawawezi kufaulu, hawawezi kufaulu ufaulu wa uhakika, hawawezi kufaulu fi dunya wal akhirah. Yani Muislamu dhikika utakavyodhikika, pata tabu utakavyopata tabu, lakini madamu wewe ni mcha Mungu, ufaulu wako utakuwa mkubwa zaidi kuliko ufaulu wa yule ambaye si mcha Mungu. Huu ni uhakika ambao tunatakiwa tutambue. Ukija katika dini, wachilia mbali maisha mtu mmoja mmoja, ukija katika dini, yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Makafiri wanapambana kila siku ili waizime nuru ya dini ya Allah azza wa jalla, lakini Allah ameahidi kuikamilisha nuru yake au nuru ya dini yake hata kama makafiri watakasirika. Limadha? Liannahu la yuflihu almujrimun. Wakati Nabiyullahi Musa anapambana na wale wachawi wa Firaun, vijoka joka vile wametengeneza, yeye akatupa tu fimbo yake ikabadilika kuwa joka kubwa, likaanza kumeza vile vijoka vidogodogo. Wakasema wala yuflihu sahiru haithu ata, mchawi hawezi kufaulu ende atakapokwenda. Kwa nini? Innahu la yuflihu almujrimun, waovu siku zote hawawezi kufaulu. Maanahu, kama unataka kufaulu, toka katika maovu.
Lakini kama unataka kupata hasara, baki katika maovu. Maana yake kufaulu hakutafutwi kwenye njia za shari, kunatafutwa kwenye njia za kheri katika kila kitu. Ukitaka kufaulu kwenye kila kitu ni upitie njia za kheri, wala sio njia za shari. Ukitaka kufaulu kwenye biashara, pita njia za kheri anazozikubali Allah Azza wa Jalla. Ukitaka kufaulu kwenye maisha ya ndoa, pita kwenye njia za kheri. Sio mmekutana tu huko mtaani, mmepeana mimba, alafu juu kwa juu mnakuja kuoana. Ndio unakuta watu wameshazaa watoto watano, akili sasa zinatulia, wanahudhuria darsa kama hivi, wameanza kujifunza dini, wanaambiwa ndoa ya kwenye mimba sio ndoa sahihi. Mtu anasema, mimi nina watoto watano lakini nilioa katika staili hiyo, inakuwaje? Shekhe, inakuwaje? Ushaumia jamani. Tutaangalia tu jinsi tutakavyofanya, lakini madamu ulikosea njia hapo awali, maanake utakuwa umeshaumia. Kwa hiyo kila kitu ukitaka kufaulu, pita kwenye ule mstari ambao umechorewa, na usidhani hata siku moja kwamba shortcut isiyokuwa sahihi inakufikisha haraka katika mafanikio, abadan katan. Utaratibu wa Allah lazima ufuatwe, na atakaye kengeuka utaratibu wa Allah, iko siku atarudi nyuma. Ndio maana wanasema turidu an tatazababa qabla an tatahasrab, maana yake unataka kuwa nazi kabla hujawa koroma. Haiwezekani, lazima upitie utaratibu ule ule aliyoweka Allah Azza wa Jalla. Innahu la yuflihu almujrimun, inatufunza kwamba ili ufaulu ni lazima uwe mwema, ili ufaulu ni lazima upite zile njia ambazo anazitaka Allah Azza wa Jalla apite mja wake ambaye anakusudia kufanikiwa. Qul law shaa Allahu ma talawtuhu alaykum wala adrakum bihi, sema ewe Muhammad, lau Allah Azza wa Jalla ingetaka asingenifanya mtume, hivyo nisingeweza kuwasomea Qur'ani, wala adrakum bihi, wala Allah asingekujuzeni hiyo Qur'ani kupitia mimi. Lakini Allah amenihitari kuwa ni mtume, akanipa Qur'ani, nikatakiwa niwasomee hiyo Qur'ani. Kwa hiyo mnatakiwa mniamini. Faqad labithtu fikum umran min qablihi, nyinyi mnanijua, kwani nilikaa nanyi kabla ya kupewa utume umri mrefu. Afala taqilun, hivi hamna akili za kuzingatia mkapima hali yangu ya awali na hali ya sasa? Hivi hamna akili za kuwafanya muone kwamba haya si maneno yangu, kwa sababu sikuwa na tabia ya kudanganya hata kabla sijawa mtume. Mtawezaje kudanganya baada ya kuwa ni mtume? Faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, sasa ni nani ambaye atakuwa amefanya dhulma kubwa zaidi kushinda yule ambaye atamsingizia Allah uongo? Nitakuwa nimefanya dhulma kubwa kama nitamsingizia Allah kuwa Qur'an ni maneno yake, ile hali si maneno yake. Na mimi dhulma hiyo siwezi kuifanya, kama ambavyo siwezi kufanya aina nyingine yoyote ya dhulma. Faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, hakuna aliyefanya dhulma kubwa zaidi kushinda yule ambaye amemsingizia Allah uongo akasema Allah ana mtoto, Allah ana mshirika, au kadhaba biayatihi, au akazikadhibisha aya za Allah azza wa jalla, zikiwemo aya za kisheria ambazo ni aya za Qur'an au aya za kimaumbile, kwa maana viumbe vilivyoumbwa na Allah azza wa jalla vinavyoonyesha uwepo wake, nguvu zake na upweke wake. Innahu la yuflihu almujrimun, njia mnayopita jamani, hamwezi kufika salama, kwani kwa hakika hawawezi kufaulu wote walio waovu, si katika dunia wala katika akhira. Hadha wabillahi tawfiq, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.